Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima kabisa wa afya.
Naona wewe kuna
Hivi mmesahau mimi nimelia sana, kwa hiyo acheni sasa hivi kwenye furaha pia mnione. Yaani nimelia, kwa hiyo sasa hivi kwenye wakati wangu wa kufurahi niacheni nijidai.
Mchezo wa leo mnapata matokeo mazuri nyumbani, mabao 4-1. Mnazungumzaje ushindi wa leo?
Yaani sisi tunaendelea pale pale. Yaani sisi tutawafunga wale wote ambao upande wa pili mtatao nao sare, sisi tutawafunga. Kwa sababu tunawapunguzia majukumu. Wajua wamewahangaisha sana. Yaani wamehangaisha, yaani wakifikiria dakika zile ambayo Mayele anatia goli la pili, wao walikuwa wanahangaika kusawazisha. Yaani huko walipo najua wanalia. Kwa hiyo sisi yani tunaendeleza pale ambapo wao waliishia.
Hat-trick Fiston Mayele anaweka leo mabao 3. Hat-trick yake ya kwanza kabisa kwenye ligi kuu.
Yaani
Yaani malizia vizuri, sio kwenye, yani ni hat-trick ya kwanza kwenye ligi kuu tangu imeanza. Ndio hat-trick ya kwanza iko wapi? Yanga Africans.
nitaendelea hapo
Na bado itaendelea. Kwa sisi hapa mashabiki wa Yanga sidhani kama tunashangaa. Unashangaa eti hatu Yanga kushangaa hat-trick ya Mayele.
kama tumeweza kimataifa, tunashindaje kwenye ligi?
Tumeweza tena hat-trick mbili, na wakumbusheni kimataifa tumeondoka na goli 6. Kwa hiyo hizi tatu hapa sisi kwetu yani tunaendeleza pale tulipoishia. Yani kama kawaida yetu kutetema mara tatu. Yani hapa mpaka mabega yanauma.
Mpaka mabega.
Yanauma. Nimetetema jamani mara tatu. Wakati wenzetu saluti moja tu wanapiga mpaka vichwa vinataka kuanguka chini.
Kibwana Shomari leo anapata bahati ya kufunga na yeye anaweka kambani.
Ah, jamani Kibwana mdogo wangu, homeboy. Unajua mimi ni zao la Morogoro.
Sikiliza kwanza kwenye Kibwana Shomari hapo. Yaani pongezi zake naomba labda akampe Kibu. Sisi leo hatutoi pongezi kwa Kibwana Shomari.
Hey.
Akazifuata kwa Kibu Dennis. Kwa sababu kafanya kazi kubwa sana ambayo Kibu Dennis anaitafuta kwa muda mrefu. Kwa hiyo pongezi yake ikafuata kwa Kibu.
Kwa hiyo pongezi za Kibwana ziende kwa Kibu.
Kabisa leo mashabiki wa Yanga hatutoi pongezi zake. Leo aende kwa Kibu atampatia. Tumejitolea ni Kibu aende kumpongeza kwa kazi kubwa aliyofanya leo.
Tumejitolea sisi, ampongeze.
Basi mwanzeni kumpongeza nyie Kibu Dennis.
Sisi Kibu Dennis tunampongeza kwa lipi?
Unampongeza kwa kipi?
Si mnampongeza Kibu kupitia Kibwana?
Kwa kile kichwa cha utoseni? Au kwa lipi? Mtu anaenda kupiga kichwa utoseni ukampongeza. Ndio maana ngombe Kibu nani Kibwana akachukua pongezi kwa kinani kwa Kibu Dennis.
Ukampongeza kwa Kibu.
Akamfundishe pia. Watu wanatafutaje magoli?
Bora
Tunamkumbusha kwamba Mwanza Kibu alitaka kumfanya vibaya Kibwana Shomari. Sijui mnakumbuka waandishi kama mnakumbukumbu. Sasa ndio maana tumesema hivi, pongezi za Kibwana Shomari, homeboy wangu mimi, akazifate kwa Kibu. Yule aliyomtaka kumvunja kichwa Mwanza kipindi goli alifunga Faisal akataka kumuumiza Kibu. Haamini kumuumiza Kibwana.
Kwenye nusu finali ya FA.
Sasa nusu fainali ya FA. Kwa hiyo leo ndo anataka kumwambia hivi, Kibu Dennis, kokote ulipo, Kibwana ana goli huko, umpongeze mdogo wangu.
wanakuambia leo mmekutana na timu ambayo ni tawi lenu. Kwa hiyo mechi kama ilikuwa ishajulikana mapema.
Hapo hapo niko napasubiri.
Tawila vipi yani kwa sababu timu ndio imepanda daraja.
Subiri.
Yani tawila vipi?
Naombeni niuliza. Haya, tufanye tunakubali ni tawi letu. Wao kwa tawi lao Azam kilitokea nini? Mbona wao hawakuwafunga tawi lao? Naomba niulize hapo. Sasa sisi tumekutana na tawi letu. Mbona wao tawi lao hawakulifunga? Kwani hao hamjui kwamba Azam inaitwa tawi la Simba? Sio neno geni hili. Wao walishindwa kuifunga Azam. Umeelewa? Lakini sisi tulitoka nao sare, Azam wao ambao wao wamefungwa na Azam. Kwa hiyo sisi hatuna kitu cha kuwashangaza.
Shida ni moja, sikiliza, shida ni moja kwamba wenzetu wanapenda sana maneno maneno, afu ndio maana wakatoa kanga, umeelewa? Na unajua kabisa maneno yapo kwenye kanga. Kwa hiyo maneno yote wanaongea si hatushangae kwa sababu wenzetu tantalila nyingi kwa sababu wametoa kanga na kanga lazima ziandike vijembe. Kwa hiyo si alitushangaza. Kusema tawi letu sijui nini. Hatuwezi kushangaa.
Eti leo mmeokota dodo kwenye mnazi.
Dodo kwenye mnazi wewe umetokaje? Umechezaje? Hey. Yeye kutamani kushinda kwa Singida, ina maana uwezo wake ni mdogo.
Naomba nijibu hapo.
So wanasema Mwigulu pale kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga anawalipa mshahara yeye.
Kafanya nini? Ndo kawashika miguu asicheze.
Sasa naomba nikujibu kitu kimoja. Sisi leo dodo tulioliokota wale wako 11 uwanjani, naomba niwakumbushe. Wako wangapi?
11.
11 na wa Brazil kama wote katikati pale waliomlaza nane Kanuti sijui.
Kina Federico.
Kuna Federico yuko pale. Federico, naomba niite Federico yuko pale. 11 uwanjani. Tumepata goli hizi 4. Wao goli 5 wamezipata kwa wachezaji nane? Nicheke mimi mwana Yanga. Wao goli 5 wamezipata wakiwa watu 8. Sisi tumepata goli 4 wakiwa wachezaji 11. Na kama wamesahau tushie kupata goli 5 wakiwa wachezaji 11 pia.
Bwana.
Kwa hiyo sisi hakuna kitu cha kushangaza.
Kama Mgunda aliweza kuiacha Dar es Salaam akaondoka akaenda kwao, ina maana huwezi jua nini alikifuata kwenda Tanga. Wakati yale mazingira kabla ya dabi ndo mazingira ambayo yalitufanya sisi tumeondoka na uchovu mwingi, wachezaji unawaona wazito kuondoka kiwanjani. Lakini baada ya mechi ya dabi kuisha, mechi kama mbili, ule uchawi ulikuwa unaishia ishia hivi, ule wizard. Lakini kwa sasa hivi baada ya kwenda Tunisia kubadilisha upepo kidogo kwa Waislamu kule Uarabuni, unaona saizi pira linapigwa jingi na wachezaji wanaonyesha uwezo mkubwa. Kwa hiyo Kwetu tunafurahia, tumeshaondoka na vile vibwengo tumevimaliza. Saa hizi pira linapigwa, na pira linalopigwa ni pira la adabu, pira la kutokumheshimu Yanga. Kama umheshimu Yanga utapigwa sana.
Performance God unaizungumza. Tuanze kwanza na performance.
Performance ni kubwa sana. Yaani nikikueleza ni kwamba kabla katika timu za mpira wa miguu ambazo tumewahi kuziona kwenye macho yetu, ukiacha Barcelona ya Pep Guardiola, basi hii ndio klabu ambayo inaonyesha performance kubwa sana kiwanjani kwa sasa hivi. Kwa hiyo kama ni wanadamu wanafurahia kwenye maisha yao kuona vilabu bora walioishuhudia Barcelona ya Pep Guardiola na wanaoishuhudia Yanga ya Profesa Nabi, hao ndio wameshuhudia timu bora duniani tangu mpira umeanza kuchezwa.
Kwa jinsi ambavyo Yanga wanacheza, unaiona unbeaten hii itaishia wapi?
Hii mimi nimezungumza kwamba tutamaliza mpaka kwenye 120, na maana kwamba baada ya ligi kuu kumalizika kwa dakika 90 tutaomba ziwe zinachezwa dakika 120 ili tukamilishe zile unbeaten zetu 120. Ndani hapa hakuna timu ambayo inaweza kumzuia Yanga Afrika kufikisha unbeaten ya 120.
Nilikuwa nikitazama performance ya mchezaji mmoja mmoja ya Young Africans, kuna muda nikawa anacheza na jukwaa sasa. Bila shaka wananchi mna enjoy soka hili. Unadhani chini ya Profesa Nabi kuna haja ya wale mashabiki ambao walitamani kuona kuondoka, apewe mkataba wa miaka mingapi sasa mwana aendelee kutumikia wananchi?
Nabi ana mkataba wa maisha Yanga, yani milele mpaka atakapopoteza uhai wake. Hilo ni kwa profesa, lakini zile burudani ambazo ulikuwa unaziona leo ni kwa sababu wale Singida walikuwa wanajitamba kwa Wabrazili wao walionao kwamba wanaweza kutupigia pira samba. Sasa tukawaonyesha kwamba sisi tuna watu zaidi ya Brazili. Kuna mechi moja ilipigwa mwaka 1989 nikiwa Marakana pale, ilipigwa kati ya Brazili na Argentina. Wakati Brazili wanataka kuonyesha uwezo wao, pale ndo Argentina wakawa wanaonyesha uwezo wao wakiwa na kina Diego Armando Maradona. Kwa hiyo pira lilopigwa leo ni lile la mwaka 1986 ndo limerudiwa leo hapa Benjamin Mkapa. Ukitaka kuonyesha uwezo wako mbele ya Yanga Afrika, Yanga anakuonyesha mara mbili ya uwezo wake alionao. Tumecheza katika kiwango bora katika ligi kuu, ukiacha mechi ya Azam. Hii ni game ya pili ambayo tumeonyesha uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo burudani watu wamepata na nchi nzima imeenjoy soka. Barani Afrika watu wameenjoy soka. Hakuna haja ya kuangalia World Cup, ni raha kuiangalia Yanga.
Sawa, Yanga bila shaka anarejea kileleni mwa msimamo kwa tofauti ya magoli. Jinsi ambavyo ligi inaenda na ushindi wenu wa kwanza mnono kweli kweli wa magoli 4 mkiwa nyumbani baada ya Yanga kurejea Tunisia, leo mechi yake kwanza acheza nyumbani na anashinda ushindi mzuri kweli kweli, wananchi bila shaka mmefurahi. Kwa matokeo haya unaiona Yanga sasa kwenda kutetea taji lake la NBC?
Ubingwa kutetea ni always lazima tutetee. Hatuwezi kuwa mabingwa tukauacha ubingwa wa ndani. Ubingwa wa ndani lazima tuutetee ili tuweze kuendelea na mafanikio ya nje ya nchi. Unavyoona hapa kinachoendelea saizi, tunaongoza kwa tofauti ya magoli, lakini bado tuna mchezo mmoja nyuma. Sisi tuna michezo 10.